You've arrived at your destination.
Hello sir, welcome to 10 Star Hotel. My name's William Ndegwa and I am very ready to serve you. So how may I be of your assistance, please?
Huku mnakaribisha watu hadi na poem.
Oh, you don't understand English. So like naitwa William Ndegwa na naweza kusaidia aje tafadhali?
Oh, nilikuwa na scroll online niko na mko na machakula tamu tamu.
Yes, karibu sana 10 Star Hotel.
Asante. Kuna managu?
Sorry?
Kuna managu.
What's that?
Okay, ni sawa, wachana nayo. Kuna njai.
I'm sorry sir, I don't understand you, but allow me to go get you the menu.
Get what bwana? Okay, kuna ugali.
Yeah, ugali iko.
Okay, leta hiyo kwanza nifunguange shingo ukiniambia kuna mboga gani.
Okay.
Na huku watu wamekuja wawili wawili. Wataachana tu.
My Lord.
Na niangaliaje? Ne, ni makeup amejipaka ama ameparara? Nani huyo ameitisha hewa? Hii si yangu, mimi nimeitisha ugali.
Ugali inakuja boss, like hizi ndo utatumia kukula.
Na kama mnitaki hapa si mniambie bwana, kwani mnanifungia ni tishu ama hii tishu kwa hapa ni yani?
Oh, hii tishu ni ya kujipanguza.
Ati kujipanguza, kwani hiyo ugali imepikwa na sumu?
Like si ya kujipanguza huko, like hii hata si tishu, ni serviette, ni ya kujipanguza mdomo. Hatutaki ukijichafua boss.
Mnanifulianga nguo?
Hapana.
Haya, niondolee hizi takataka hapo niletee sembe bro.
Okay.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
They one na washani disappoint, kwani hawajui kutreat customer? Ningekuwa nakufa na njaa sasa ningekuwa nishakufa jamii.
Ndio hiyo ugali yako boss.
Harakisha bana, unajua vile niko njaa ni how much?
15.
Hii ni maajabu.
Na si mko cheap, kwani hii hoteli iko sponsored? Anyways, hapo kwa mboga tu kwa tumeelewana, ile mboga mko nayo cheap ni how much?
Ile chip yenye iko sahi ni 800.
Hey, mboga ni expensive kuliko ugali, kwani mna import school?
Hey boss, ugali ndo expensive. Ugali ni 1500.
Buda, si umesema ugali ni 15.
I meant 1500.
Si hata wewe unaona sijameza? Wapi CCTV?
Ah, boss, hawezi nifanyishia hiyo kazi bana. La hiyo lazima ulipe.
Nilipe na sijakula.
Ah, bro, nikirudisha itabidi nimekatwa mshahara na siwezi kubali, itabidi tu umelipa.
Jameni, hata ni sample ulikuwa umeleta, si useme client alikuwa anaonja.
Ah, haiwezi.
Ai, na sasa tutasaidiana aje room ya warundo gani?
Ah, usifikirie hata story ya waru, waru kuchongwa na stima.
Kenya Power anajua hiyo.
Ah, wacha story mingi boss. Tunaulizana nini? Mimi nipatie pesa nikuondokee.
Sasa tufanyaje? Manager ako wapi niongee naye basi?
Okay, unaona pale kwa ile room. Ah, nishikieni huko.
Simamisha, simamisha.
You are a killer. Yes. You are a killer.
Jesus, Jesus, Jesus.
2003 Yakuza martial art expert mwenyewe, winner of all gold medals and also obtains a black belt. Unataka kuniua si ndio? Ai baba. Okay, unataka kuunga nikuwe napiga na. Ai, sasa nisiunge ndo kuona nipiga. Okay, so unaunga ndo nisikuwe na kupiga. Ai baba, sasa nisifurahishe mpoa. Kwani uliangukia coach? Hapana, nikamrembo tu hapo fulani kamali safi kaliniambia kana tafuta mtu ako strong dark and hardworking. Huyo si ni mkulima anatafuta punda. Strong dark and hardworking. Ai wewe alisema anatafuta mtu si mnyama. Mtu ako na qualities za punda. Anyway, so kumbe uko na miaka ngapi? Baba usianze, ni matajiri. Unajua kazi babake anafanya? Hapana. Na mama yake? Hapana. Na uko hapa ati ni matajiri. Na kawa anatoanga watu kafara, si utajipata mbinguni. Alibani. Ai, haiwezi kuwa. In fact baba huyo demu ushaimuona, nishaikuja na yeye hapa. Lini? Ilikuwa siku gani? Ile siku results za form 4 zilitokea. Hiyo mswaki ulikuja nayo hapa? Baba cheza chini. Okumba tukue serious. Are you blind? Ni mapenzi ndio iko blind, si mimi. Oh my God, na hata nilikuwa nikwambie, sijui nilisahau aje. Ila hata tukaamua kwenda na ushago, si chief atatubani kwenda ushago. Ama hiyo ndo raha yako. Ni pesa za unataka baba, akianza kukua serious nitamuacha, I promise. Hata sijui nikufanyie nini, nimekukanya mara ngapi story ya wasichana? Baba sasa unaona ni wewe umenikanya, hawajakanya na sasa siwezi kataa kupendwa. Wewe tu ni mapenzi unaona, hata uogopi kupewa kaswende. Ai, uzuri anasomea medicine. Na akianguka, si wako na pesa, tutaenda tu wote. Kumbe umeanza kukua mjinga bwana, mwili yako iko na foundation ya miti shamba na unajikompea na mtu mwili yake imezoea dawa za chemist. Ai, si pesa iko, tutanunua tu hizo miti shamba. Jehova, wewe unajua dawa ya kaswende wewe? Ai, mwarobaini. Yenye mwarobaini unaweza tafuna cactus kanga mia. Cactus. Na bado hujachanganya na maziwa ya ngiri. Hiyo ndo dawa ya kaswende. Bwana, hata unanikasirisha. Niondokee hapa before nikulipue. Ni sawa, wacha nikaendelee na mazoezi zangu, lakini hapo nimeuma siachi. Till death does us apart. Ati till what? Death does us apart. Okay, sawa sawa mwalimu.
Kazi kwako, make my son the most brilliant engineer.
My Lord,
Sawa sawa.
Okumba, behave.
I wonder.
Nasikia mwalimu akisumbua mjaste call away. Ah, yes, kupatie stress bwana, huyo hawezi nishinda. Ni sawa. Ukikanyanga shingo usiue. Ni sawa. Haya, mimi nimeenda.
God have mercy upon us.
So yes. Kijana, mambo? Poa. Unaitwa nani? Nebukadneza. Ah, si lakini ni kama nimesikia umeitwa Okumba. Na unaniuliza nini?
We?
Sawa. It is okay. Uko weak in which subject? Wewe unafunzanga subject gani?
Ah.
Bwana kijana, nitakulipua kofi bwana, tusipimane akili. Ni sawa basi, niko na shida ya language. Bwana, languages ni mingi, language gani? Niko na shida ya Kiarabu.
God have mercy upon us.
Okumba. Ni nini shule nasomea kuna hadi Kiarabu na ndo nilichagua. Okay, mimi nafunza hesabu, nafunza chemistry, like common subjects. Which subject are you weak in? Na ulikuwa unaringa nini? Nimejua tu utasema subjects ze unafunza. Unafunza history. Yeah, kwanza that is my favorite subject. Haya, twende kazi basi, anza jaba. Pardon? Kwani huyo amemuokota wapi? Okay, ni sawa basi, like nipe hizo story za kitambo basi. Sasa tuanzie wapi? Anza na hiyo independence, hiyo inanikulanga kichwa sana. Very nice. Wacha nianze na introduction. Indo what? Introduction. Hiyo ndo nini? Si like mwanzo wa kitu. Introduction. Si ni the same thing. Kwani mlikuwa mnafunzwa kizungu na Mswahili? Cha muhimu ni uelewe. Ni sawa, tuendelee. Okay. So in the year 1824, a man by the name Judas Iscariot. Ngoja pasta, tuko history sisi yari. Bwana, si umesema unataka kujua how we got independence? Ni Kenya si Bethlehem. Si lazima nianzie mwanzo bwana, it is still part of history. Ai, hapana we kwanza sasa hata nashuku kaa we ni mwalimu. Sasa I've taught for over 10 years, wewe unaniambia 10 years na hii akili hapana, we ni wa kurudisha watu kwa block. Bwana, kwanza unajua watoto wenye nimefunza ndo wanasumbua huko nje sahi na magari kubwa kubwa. Haya, kuna ni makonmen wa forex. Jua kuna vile utanitajia sijui watu wa 12 BC unaanza na jite sijui in the year 1824. Bwana, hii sasa imekuwa madharau bwana. Unajua nitapigia baba. Wacha hata nimpigie mimi mwenyewe, naona nika umekuja lunch. Ona huyu. Aki juu mtoto ni kichwa ngumu. Halo baba. Kwani uliniletea mtu amesomea jela? Bana hata namuuliza swali za politics anasema hapa ati Farao ndo alikuwa president wa kwanza. Ah, bana hebu harakisha kukuja juu mimi naona tukianza kupigana sasa. Ni sawa.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Kila mtu chini, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu. Kwani hakuna mtu? Aya, sasa wewe ni nani? Aya, cheki funga huo mlango panya itaingia.
Toa kila kitu, leo ni leo.
Cheki buda, panya ikiingililia kwa mlango tutakosana.
Aya, pia anajua mimi ni nani? Buda wote mimi ni mwizi, toa kila kitu.
Tusikizane kase, nikiamka hapa kwa hujafunga huo mlango kutakufa mtu hapa.
Kwani panya za huku utembea na bomu? Yaani hauniogopi lakini unaogopa panya.
We, haujai na masiku tatu alafu ile siku unapata chakula unaenda kunawa mkono, unarudi unapata hadi bakuli imeenda.
Noma, haya toa kila kitu.
Nitoe nipeleke wapi? Unanihamisha, umetumwa na caretaker.
No, like kwani hauoni buda, si nimekuambia mimi ni mwizi.
Na si ungesema harakisha kufanya kenye imekuleta hapo niondokee, nataka kulala, niko na kati kesho asubuhi saa 2.
Huyu kwani amevuta gani? Buda, unajua kazi ya mwizi wewe?
Unajulia wapi? Mimi nasomea sign language.
My Lord, I wonder.
Sasa hiyo ndo inamaanisha
Fanya shughuli imekuleta hapa uende.
kwani client nimepata leo ni mwendo wazimu. Buda, unajua nitageuza nyumba vacant na maseku.
Ah, bro, focus. Fanya kitu imekuleta hapa uende. Period. Ama unataka nikusaidie?
Kwani niko nchi ingine?
Unaona? Sasa uko speechless. Unaona hivyo umenyamaza? Shh, nataka kulala.
Hii ni maajabu.
This is new. Kumbe pia wizi iko na challenge.
Na kwa heshima tu fanya kazi yako kama umenyamaza.
Okay.
Mungu niwache sasa, bariki wengine pia, utaniua na baraka.
Shindwe. Ni nini wewe na wewe? Imagine sasa nimelala tu nishaanza kuota.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Kama tuombe.
No.
Ah, Buda, kataa kitu yote kwa hii dunia lakini usikatae maombi. I just need 2 minutes of your time, alafu uendelee na shughuli yako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hapana, jaribu.
Haya, funga macho tuombe. Usiogope, funga macho, uko safe. You will serve as an example. Unakuja kwangu usiku kwani we ni umbu? Unaitwa nani? Kipsule. Wacha niingie online nisaidie watu wa kwenu kuandika free Kipsule. Juu watadhani uliabductiwa. Nakwambia lo safi utafanyia wiki kwa hii nyumba wewe. Najua hujui.
Na nilikuwa nimewawarn.
Will you keep quiet?